Katika masala ya biashara haya, kuna biashara inaitwa bai'ul ina. Bai'ul ina. Bai'ul ina mara nyingi inakuja kwa kupitia masharti kama haya, kwamba mtu anakuuzia kitu, sharti na wewe kile kitu umuuzie pale pale. Yaani unakinunua kwake bila kulipa pesa, utalipa baada ya muda, alafu sharti umuuzie na yeye pale pale akupe hela. Hii biashara mara nyingi inafanyika kwa watu ambao wanakula riba, lakini wanajificha nyuma ya visingizio vya kisheria. Niwape mfano ambao utatuweka vizuri hapa. Kuna biashara ambayo sasa hivi hata kwenye mabenki yetu ya Kiislamu inafanyika, inaitwa tawarruk, ambayo tawarruk ndio hii hii bai'ul ina, lakini ina sura mbili. Kuna sura ya haram na sura ya halali. Ikiwa kwenye sura ya haramu ndio inaitwa bai'ul ina, ikiwa katika sura ya halali inaitwa tawarruk. Kuna mtu anahitaji pesa, anatafuta mtu wa kumkopesha pesa, anakwenda kwa mwenzake, kwa Muislamu mwenzake, nimekuja mama fulani, naomba unikopeshe pesa labda milioni 1. Huyu aliyefuatwa kukopesha akasema, mimi siwezi kukukopesha, kama uko tayari tuingie kwenye biashara, kwa sababu mimi pesa yangu nikiitoa nataka nipate faida. Wewe ukakubali, sawa, tuingie kwenye biashara. Biashara yenyewe ikoje? Ambapo bana, mimi nina gari hiyo hapo nje, mimi nakuuzia, au tuseme gari ni kubwa, milioni 1, kuna vitu vingine vidogo vidogo, pikipiki yangu hiyo hapo nje, mimi nitakuuzia hiyo pikipiki kwa milioni 1.5, lakini kwa sharti ukishaipokea, mimi nikishakuuzia, halafu na wewe uniuzie mimi kwa milioni 1. Kwa hiyo mnaingia mkataba wa kwanza kwamba wewe umemuuzia mwenzako pikipiki kwa milioni 1.5, mnaandikishiana na utanlipa baada ya miezi 6, utanlipa baada ya mwaka, hiyo milioni 1.5. Mnamaliza, mnasaini mkataba ule. Ukishamaliza, ushamkabidhi pikipiki ni ya kwake sasa. Yeye anarudi sasa kwa sharti uliloliweka, anakuuzia tena pikipiki hiyo hiyo. Basi na mimi nakuuzia pikipiki kwa milioni 1. Wewe unaipokea pikipiki kwa milioni 1 pale pale, unachukua milioni 1 unamhesabia, unampa, anaondoka. Sura ya nje, kilichofanyika hapa ni biashara, kwamba wewe umeuza pikipiki kwa mtu ukamkabidhi, alafu na yeye akarudi akakuuzia wewe pikipiki hiyo hiyo. Lakini kwa sura ya ndani, wewe umekopesha milioni 1, utakuja kulipwa milioni 2. Hii ndio inaitwa bai'ul ina. Biashara ikiwa na sharti la namna hii, biashara hii itakuwa haramu.